Mimi natii sheria. Wakati nilikuwa kule Embu waliniambia kwamba siwezi kuwa na mkutano Embu kwa sababu barua yangu ilifika kwa siku 2, sio siku 3, 4, 4 ambazo zinatakikana. Na mimi nikakubali. Ni vizuri sisi viongozi kukubali tunapoambiwa ya kwamba kutakuwa na mkutano. Ni vizuri sisi viongozi kutii sheria. Na mimi nimeandika barua zingine za mikutano mingine katika nchi yetu ya Kenya ambao pia natii sheria na mikakati ambayo imewekwa. Kwa hivyo naomba viongozi wote watii sheria inayosema ya kwamba tuandike barua ndio tuweze kupewa usalama unaotosha katika mipango yetu ya kueneza Injili na kuweza kuambia wananchi kuhusu ukweli wa mambo katika hali yetu ya Kenya. Serikali pia isitumie nafasi hii ya kuongea kuhusu usalama ili pia kunyonga freedom of expression ya wananchi kwa kuwazuia viongozi wa kisiasa wakienda na kujieleza kwa wananchi. Mimi mikutano yangu sio ya kwenda kuongelesha wananchi. Mimi siongeleshi wananchi. Mimi naenda kuwasikiza wananchi. So I am doing listening tours. I am not holding public rallies. Mimi naenda nakaa chini kwa soko, nataka wananchi waniambie hao wenyewe ni shida gani ambazo wako nazo na ni nini ambacho mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kura mwananchi nikiwa president wa Kenya nitaweza kuwahudumia. Listening to us, kuwasikiza wananchi kwa sababu nchi yetu ina shida nyingi. Kwa hivyo ni lazima mimi niwasikize wananchi sasa ndio nijipange na sera zangu na manifesto yangu ya 2022. Lazima niwasikize mapema ndio niweze kujipanga mapema. Kwa hivyo ni jambo la muhimu mimi nipate ruhusa ya kuzunguka katika nchi yetu, lakini pia ni vizuri mimi pia nikiuke, nifuate sheria kulingana na mikakati ambayo imewekwa.